Ni simulizi ndani ya Habari 254 na mwandaji wa makala hizi ni msusi wa lugha ambaye anajulikana kama Shem Bavaton Mukalovic. Mhariri na msimuliaji wa makala hizi ni Fazul wa Habari 254. Morocco na Algeria zina mpaka mrefu, lakini hakuna safari za ndege za moja kwa moja kutoka Algeria hadi Morocco ama Morocco hadi Algeria. Ikiwa ulikuwa Morocco na ungetaka kusafiri hadi Algeria, ungelazimika kuruka hadi nchi nyingine kwa safari ya ndege ya kuunganisha hadi Algeria. Kwa hakika Morocco ililazimika kujiondoa kwenye michuano ya CHAN inayoendelea hivi sasa nchini Algeria kwa sababu wachezaji wake hawakuweza kusafiri moja kwa moja hadi nchi mwenyeji. CAF, shirikisho la kandanda barani Afrika, lilijaribu kuingilia kati ili kuachiliwa kwa wachezaji wa Morocco, lakini Algeria ilijitia hamnazo. Nchi hizo mbili za Algeria na Morocco ziko katika mzozo mkali wa kidiplomasia kuhusu Sahara Magharibi, maarufu kama Western Sahara. Wakati Morocco inadai mamlaka juu ya eneo la Western Sahara, Algeria inashikilia kuwa Sahara Magharibi si sehemu ya Morocco na kwamba watu wa Saharawi wanaoishi huko wanastahili kujitegemea. Kwa hakika Algeria inaunga mkono Polisario Front, kundi linalopigania uhuru wa Sahara Magharibi. Morocco ilipopata uhuru wake kutoka kwa Wafaransa mwaka wa 1956, Sahara Magharibi bado ilikuwa nchi ya udhibiti wa wakoloni wake Uhispania. Mnamo mwaka wa 1975, wakati utawala wa kikoloni ulipoondoka, Morocco ilihamia na kutua eneo la Western Sahara. Kabla ya hapo, mwaka wa 1963, kila nchi ya Afrika isipokuwa Morocco ilitia saini ya mkataba wa Umoja Mataifa unaotangaza Sahara Magharibi kuwa nchi huru. Kwa furaha ya kutosha, Marekani iliahidi kutambua mamlaka ya Morocco juu ya Sahara Magharibi ikiwa itarekebisha uhusiano wake na nchi ya Israel. Morocco ilifanya hivyo na hadi leo msimamo rasmi wa Marekani ni kwamba Sahara Magharibi, maarufu kama Western Sahara, ni sehemu ya Morocco. Hii ni sauti ya mjomba Nite Fazul wa Habari 254.